Wa babu vipi? Njia yote uko uione au?
Samahani.
We dogo vipi?
Wewe ni kama nakimbizwa.
Kwa kama unakimbizwa?
Kwani mtu akikimbizwa anatakiwa afanyaje?
Inatakiwa kimbie.
Na amenikimbiza umbali mrefu sana. Pumzi zimekata. Nikaamua nijifiche. Wewe hapo unafanya nini?
Mimi nakata gogo.
Nilijua tu. Kwa sababu mto upo hapo karibu. Samahani kwa kukuharibia starehe yako.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Leo nataka nikupe maana ya jina la Makumazana. Maana yake mama kuzaa chooni. Hii ni historia ya kweli kabisa ambayo inanihusu mimi. Nilizaliwa mwaka 1990. Mamangu na babangu walipooana, mimi nilikuwa mtoto wa kwanza katika watoto watatu. Mamangu alipobahatika kupata mimba ya kwanza ambaye ni mimi hapa, alikuwa hajui maana ya mimba. Kama mnavyojua, zamani wamama wengi wakishika ujauzito, wakunga wa jadi ndio walikuwa wanahusika katika uzalishaji. Siku ambayo mama yangu alishikwa na uchungu ambayo mimi natakiwa kuzaliwa, hakujua kama ni uchungu. Mama yangu alivyofika chooni alihisi kwamba anatoa kimba. Ghafla akastukia mtoto anatoka ambaye ni mimi, pembezoni kabisa na tundu la kuingilia kinyesi.
Mama, sikiliza. Huyu Mr. Maungo naona ni mwongo mwongo sana. Nishamuona tu stori gani ushe kusikia wapi? Mtu anaenda kujifungua ni hajui, mtu ana mimba ni hajui kama ana mimba. Wakati anafurahia lile tendo la kumpa mimba, hakujua kama itaingia mimba. Simtaki Mr. Maungo, anapiga makelele tu hapo.
Mfinanga, njoo na maongezi na wewe.
Mama,
Yule nani?
yule ni rafiki yangu, huwa tunafanya naye shughuli zetu za uvuvi.
Hapa kaja kufanya nini?
Ana shida, hivyo tutakuwa naye siku mbili tatu hizi.
Wewe ujasiri wa kumpokea mgeni bila kujua mimi umeupata wapi?
Hata hivyo mama hakai sana, amekuja mara moja tu.
Hata kama amekuja mara moja, lazima mimi nijue kusema naingia mgeni. Huu mji wako unachukua madaraka tu, si ndio? Kila kitu unamaliza wewe.
Samahani mama.
Samani ya nini? Nasema hivi, sitaki samani wala samanini, sitaki kumwona.
Wanaongea nini wa?
Yule bibi yule mzee. Kwa hiyo hapo ana upwiru, anamtafuta mzee mwenzie.
Kwani hajawahi kuzagamuliwa?
Amzaga mwenani na uzee ule, ngozi imekunja mana.
Unatumiaga hii?
Mnatumiaga mirungi, tumie vitu kama hivyo.
Samahani mume wangu, mimi naogopa kulala peke yangu.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Unajua nini mke wangu, haya mambo mpaka hapa alipofikia yanazidi kunichanganya, mpaka najiuliza ni nini kitafuata.
Lakini mume wangu, unajua ni mwanaume na ndo kichwa cha familia kwangu. Sasa ukisema maneno kama hayo, huoni unanivunja nguvu mimi?
Ni kweli, naomba tumwachie Mungu.
Halafu hivi hili swala la kuishi hapa uwe mtaalamu hapa nyumbani, unaona liko sawa?
Swala la mganga kuishi hapa nyumbani liko sawa, kwa sababu uwepo wake hapa nyumbani utatufanya sisi tupate urahisi wa kupata matibabu. Na muda si mrefu nimetoka kuzungumza naye, ameniambia kwamba kesho tunaweza tukaanza matibabu rasmi, lakini amenisihi kitu kimoja, hataki mtu yeyote ajue kwamba yeye ni mganga. Mimi nafikiri itatupa urahisi mkubwa sana kwa sisi kupata matibabu. Jambo la kufanya ni kumuomba Mungu.
Sawa.
Naomba upumzike basi. Salama.
Baba Senge. Oya wi! Oya wi! Mimi naitwa Mbimbili Samavi. Ukikoroma tu na kubana pua. Yaani kama ningejua kama unakoroma kama hivyo, nisingekuacha uanze kulala. Ni vyema ningelala mimi alafu wewe ndo ungefuata. Yaani mimi kawaida yangu nikilala na mtu ambaye anakoroma, siwezi kupata usingizi kabisa. Yaani hapo unanitesa tu.
Nani anayekoroma?
Ha? Wewe na maana hujijui kama unakoroma?
Wewe nisikilize. Hivi mtu anakoroma kalala, unambana pua. Ukiangalia hapo nani mwenye kesi kubwa kati ya kukoroma au kumbana mtu pua?
Kwani si hapa tunazungumzia kesi?
Wewe umndani nitakufukuza. Usichokijua ile geto ni miliki yangu mimi. Mimi ndio niliyekabidhiwa na shemeji yangu. Kwa maswala kwanza kunipangia mimi nilale vipi, sitaki hizo habari. Tutakuja kuzinguana humu. Usiniangalie mbamba huu.
Hivyo unanijua vizuri mimi? Ah ah. Wewe tusema unanijua mimi ni nani?
Ko, unanitisha au? Wewe vipi? Ukiona kero, lala nje kule. Niache mimi nilale. Hili ndio geto langu. Wewe vipi babu? Wala hiyo. Usinikali hivyo mimi mwanaume. Oh, mamkwe.
Eh,
Kuna mtu huko.
kuna mtu?
Ah.
Nani?
Sio Mr. Maungo ya mzee.
Maungo ya mzee ndo nani?
Ha, umjui? Huyo bwana mkubwa anajiita mwenyewe sijui Makumazani, sijui vitu gani.
Na wewe uko kwenye foleni hapo ulipo.
Tena sio foleni ndogo. Nimeamka toka asubuhi. Nikajua labda lilivyotoka asubuhi limeenda kwenye safari zake. Kumbe lipo chooni. Nikasema ngoja nisubirie, nimekaa masaa mawili halijatoka. Nikaona ngoja niende dukani nikanunua dawa mswaki, nikirudi labda litakuwa lishatoka. Nafika hapa bado lipo chooni. Yaani hapa nimesubiria mpaka viungo au vifundo vya miguu vinauma. Sijui linakunya nini hili au ndo yale mawe tunaona kwenye ziwa la Mwanza lile yamekaa hivi. Litakuwa linakunya hayo.
Ina maana nyumba yangu imegeuka geto la wauni. Eh? Wanakunywa bure, wanakula bure, wanaenda kulala. Si ndio? Wameungo. Toka nje.
Ah.
Wafinanga. Njoo chukua mtu wako. Nyumba yangu mwenyewe nakaa na choo. Kwa nini?
Umeona lilivyokonda? Kajadu.
Alafu nakwambia anatisha. Ondoka.
Nini tena mama?
Unaenda wapi?
Kidogo tu, unajua mimi limenishika kweli kweli toka asubuhi. Bora wewe ule kuja sasa hivi nisubirie dakika 5 tu.
Mimi nikae hapa mwenye nyumba nifanye kazi ya kukaa foleni kuwasubiri nyinyi. Ala!
Aenda haraka sasa.
Mwenzako alikaa mle ndani alibeba viroba 20 anakunywa utafikiri we boko.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba
Dada samahani.
Bila samahani kaka.
kichuguu.
Vipi? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli siko sawa. Nilikuwa naomba nikuulize kitu kimoja. Nitafurahi sana endapo utanisaidia. Kuna mtu namtafuta, kama unamfahamu naomba unielekeze anapoishi.
Kuna amani lakini?
Sijui nikujibu vipi, kama kuna amani au hakuna amani, lakini kwa naomba nikuelekeze jinsi huyo mtu alivyo ili uweze kunielekeza anapoishi.
Kama nikikuelekeza na ikatambulika mimi ndo nimekuelekeza, huoni kama unanitia kwenye matatizo?
Matatizo? Nawezaje kukutia kwenye matatizo hali ya kwamba tunazungumza tu wawili tu?
Ehe. Huyo mtu unayemhitaji ukoje?
Ni kijana mdogo tu ambaye amenyoa nywele zake zimebaki hapa tu, pote huko hana nywele.
Kwenye maisha yangu sijawahi kukutana na mtu wa aina hiyo. Na mimi ni mwenyeji katika hiki kijiji, sio mgeni.
Tunaanza tiba rasmi. Hatakiwi mtu yoyote kutia neno mpaka atakapomaliza tiba hii. Sawa?
Sawa.
Ududu.
Naam.
Tia maji.
Wanini bwana Maungo? Nisikilize Maungo. Kama tiba yenyewe ipo kama hivi, hivi uone kama mtemea mate hapo dadangu. Unamchafua. Shemeji. Sitaki hizi habari. Alafu si mganga wala si chochote kabisa huyu. Kipara tu, hivyo ushakuona wapi mganga ananyoa mapembe mapembe hivi? Kuna mganga huyu? Kichwa kama maungo ya mwanamume mzee. Kama tiba zenyewe zipo kama hivi sitaki bana. Alafu sichokijua sasa. Toka alivyofika huyu mbwa hajawahi kupiga mswaki hata siku moja. Eh? Alafu leo anakuja anakunywa mimaji, anachukua anamtemea dada yangu. Unaona kama anamchafua. Sitaki bwana huyu.
Kuba Basenge.
Kuba Basenge mwenyewe.
Wewe nani amekuruhusu kutia neno? Eh?
Nani?
Shemeji.
Nini na wewe?
Mimi naomba tulizane. Anajua ni nini anachokifanya.
Ah, sio kwa staili basi. Staili gani anamtemea mate dadangu? Eh? Hajapiga mswaki hapa anamtemea mate. Sitaki hizo habari mimi. Oya, kama tiba zenyewe ziko kama hivi sitaki kusikia.
Shemeji.
Mwache!
Mwache aende. Mpaka hapa tushaharibu masharti. Na hii tiba hatuwezi kuendelea. Tutafanya usiku. Ududu.
Naam.
Tuondoke.
Toto, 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 mimba kichuguu, toto.
Mfinanga, unataka nini katika maisha yangu?
Unazungumzia nini Mwanyeto?
Nisikilize. Mara ya kwanza ulinipatia kazi, na kazi yako nilifanya kwa weledi wa hali ya juu sana. Alafu umemwona yule dogo mwenye nywele za hapa? Yule dogo ndo kachukua hirizi mama yako, na yule dogo unafahamiana naye. Kuna nini kinaendelea? Au lengo lako ni uwe? Mimi nilimfuata mama yako kumwomba msamaha na akanikatalia. Kasema kunisamehe mimi mpaka nimrudishie hirizi yake. Mfinanga, mimi nahitaji kuwa huru. Sitaki matatizo na mama yako. Ninachokitaka kutoka kwako nipate hiyo hirizi nirudishe kwa mama yako. Sasa wewe ndio utaamua mimi nife au nibaki.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Umeniitia nini baba?
Ah, sasa usipaniki sasa. Unavyouliza vitu kama hivi kuwa kidogo chini chini, nataka kukupa ubuyu huo hujawahi kusikia. Tena sijui nikae hivi kama mwanamke na mimi nikupe ubuyu vizuri. Sasa leo nilikuwa na yule bwana Maungo.
Huyu anayekaa humu ndani?
Sasa kumbe sio kwa kukuzalilisha kule.
Eh?
Eti ananiambia kabisa tena anatamba. Anasema yule mama mimi namstahi tu. Mimi sio kunikoromea vile, mimi niko chooni na steam zangu, anakuja bana za kunikoromea sijui nini na nini. Kwanza ipo siku mimi nitamkamata yule, nitamfinya, nitamvunja. Yule namuona tu kama kiberiti hivi mdogo mdogo, au kama ile sindano ya mtandio. Nakashika hivi kale nakatupa kule, nikasema wewe unamjua mama mkwe wewe. Sasa kakuzalilisha mpaka mwenyewe nikajihisi niko uchi. Mama mkwe. Hey, yule bwana Maungo humu ndani hatufai.
Hana maneno ya kunisema mimi bibi Chaka. Ananichukulia kwenye kidole kidogo dogo, si ndio eh? Hivi.
Yani eti kama hichi.
Yeye anajikuta yeye bouncer. Kulala ndani kwangu, kula ndani kwangu, kunya ndani kwangu. Na akianza kwenda chooni watu wanatupanga msululu. Utasema ameweka viroba 20 au 30. Na anakunya kama boko. Leo hii anaenda kunizalilisha mimi. Kunisema mimi sio mtu. Kwake yeye mimi nimegeuka sisimizi. Leo hii anahama. Anahama naenda kutoa vikolokolo vyake. Kwani alikuja na nini humu ndani?
Aje na nini? Kaje tuna liroba lake hivi, liroba lenyewe halieleweki na maguo ya hovyo hovyo.
Naenda kulitupia nje.
Ula, ula, na favorite on this one. Tuseme ndo uvumilivu ama ujasiri Mungu amenipatia, soko mazito mambo nayopitia, nahisi kichwa kimebeba dunia. Unyenyekevu namuomba Mungu sana mpaka nalia, swala za usiku dua nazikeshea, naamini siku nami atanipa njia. Nalipumbazwa kwa kelele za bati, kwa akili yangu nikamini ndo napima mvua, kumbe mwenzangu nje namnyeshea. Kikulacho kwangu hatangekuja kama kilema, ningempokea angeniliwaza. Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba